Tuna maadili yetu, tunakataa mambo ya ushoga.
Na kuna kampeni ya makusudi ya wazungu ya kuhalalisha na kueneza ushoga duniani iliyoanza hapa Tanzania zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Mambo mengi ya ukatili tunayoyaona hii leo, mauaji, mizizi yake inatokana na mapenzi ya jinsia moja.
Maalumu kuhusu mapenzi ya jinsia moja. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki, na katika kipindi chetu hiki nina wasemaji ambao tumekuja nao hapa kwa ajili ya kujadiliana. Si wageni, lakini kwa kipindi kifupi wamekuwa maarufu na wamekuwa kwa kweli viongozi katika kampeni hizi. Kulia kwangu hapa nina mheshimiwa aliyekuwa waziri na mbunge kule Kyela, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Bishop. Asante sana.
Nashukuru. Kulia kwangu hapa nina binti ambaye tulikuwa naye kama wiki mbili zilizopita, Catherine. Karibu.
Thank you so much.
Lakini pia nina mwenyeji ambaye ndiye tuko hapa kwa niaba yake, Mtume Dr. Vernon Fernandes, karibu.
Asante sana.
Nashukuru sana. Katika kuanza kipindi chetu, watazamaji wetu, ninataka niwaambie tu jambo hili limeanza kama wiki 3 zilizopita kwa kongamano la viongozi wa dini lililofanyika pale Diamond Jubilee, na kwa kweli mwitikio wake ulikuwa kama ni moto, mheshimiwa, ni moto uliowashwa katika jamii, kwa sababu karibu makundi yote ya jamii tumeona kwa njia moja au nyingine yakiibuka na kutoa mawazo yao. Kabla ya kuanza na mheshimiwa, nafikiri nitaanza na Mwakyembe. Nafikiri tungeanza kwanza hebu kwa kuipongeza serikali. Imeonyesha msimamo kwa kweli. Imesimama na ikaonekana kwamba hiki kitu si mkono wa serikali, bali ni watu wanaotaka kuchafua nchi yetu hii. Na ningeomba hebu studio mngetupa tu klipu ya Mheshimiwa Simbachawene aliyoitoa kwa niaba ya serikali. Nashukuru.
Nilichotumwa na Mheshimiwa Rais ni kuja kuwashukuru kwa yale mema na mengi ambayo mnayafanya kwa nchi hii katika huduma za kijamii, lakini pia kwa matamko yenu mliyozungumza juu ya mambo yanayokiuka maadili na mmomonyoko wa maadili ya taifa letu, ukiwemo kupinga masuala ya ushoga, usagaji na mambo yanayofanana na hayo. Na leo mmetoa kauli rasmi ya CPCT ya kulaani, ya kukasirikia, ya kukemea masuala ya mmomonyoko wa maadili katika eneo la mahusiano ya kindoa, ambapo sasa kuna msukumo mkubwa wa ndoa hata za jinsia moja, kitu ambacho ni tofauti kabisa kwa maelezo na risala yenu na ni kinyume na maandiko ya Biblia yetu takatifu. Kwenye hili nimepokea salamu hizo na nitazipeleka kwa Mheshimiwa Rais kama zilivyo.
Tumeona jinsi ambavyo waziri ametoa msimamo wa serikali katika suala hili la jinsia mbili. Hivi tunasema ni jinsia zinazofanana kwa sababu ni wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, mheshimiwa.
Tunaona msimamo wa serikali na huko kweli ni msimamo moja kwa moja wa serikali. Unalionaje swala hili katika serikali, umwitikio wake, wewe mwenyewe kama mtu uliyekuwa mkereketwa mwenye dukuduku la kuangalia ni kwa nini jamii ya Tanzania inapotea, unalionaje hili Mheshimiwa Mwakyembe?
Mimi Bishop nikushukuru kwa maelezo yako. Mimi kwanza kabisa nawapongeza sana Watanzania kwa kuwa wawazi, kwa sababu unakumbuka ile semina yetu iliyofanyika Diamond Jubilee, kwa kweli chombo pekee kilichorusha
Naam. Okay. Naam.
ile semina moja kwa ilikuwa ni ATN ikisaidiana na radio za Arise and Shine na wengine ya kidini, lakini utakuta ile mainstream media
Arise and Shining za Mtume Mwamposa.
Yeah.
wote waliogopa, maana unajua tulianza kupata ugonjwa hapa Tanzania kwamba LGBTQ sijui ni kama Umoja wa Mataifa moja ina nguvu sana, ambao ni wenda wazimu tu, lakini kwa kweli haikupata coverage na vyombo vingine vya habari. Ilikuwa ni ATN, Arise and Shine na radio zingine ndogo ndogo. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni mitandao ya kijamii, radio za dijitali pamoja na TV zake zilifanya kazi kubwa na kupeleka ujumbe kwa Watanzania walio wengi sana nchini.
Naam, naam. Okay.
Kwa hiyo ile semina ya Diamond Jubilee mafanikio yake yalitokana na hivi vyombo vidogo vidogo
Vya jamii wanasema media.
ya mitandao ya kijamii nini yote kusambaza hizi taarifa pamoja na vyombo vya kiroho kama ATN na Arise and Shine.
Okay.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema navipongeza hivi vyombo, lakini vile vile Watanzania wenyewe kusimama imara, unajua kutoa kauli kwamba hapana, hii hatuwezi kwenda huko. Lakini mimi naipongeza serikali kwa kuwa sikivu.
Okay.
Naipongeza kwa kuwa sikivu kwa sababu ni serikali imesikia, imeona watu wake wanasema no, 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 this way, hatuendi huko. Serikali kwa sikivu, na mimi naipongeza sana serikali kwa kuwa sikivu na kuweka msimamo imara. Msimamo wa Simbachawene unafanana kabisa na msimamo uliotoa kabla ilikuwa kongamano hapa hapa la viongozi wa kiroho aliotoa Waziri Nape Nnauye.
Naam. Yeah.
Inafanana kabisa kwamba hatuwezi kwenda huko, hatuwezi kwenda huko. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Ndio maana sasa tunatembea kifua mbele kuambia watu serikali yetu jamani, haiko huko mnakotaka iende, haiwezi kwenda.
Ninakubaliana na wewe mheshimiwa kwa sababu kabla ya hii tunayoiona, unajua lilipotokea, nakumbuka waziri mkuu alitoa kauli, lakini pia bungeni spika na wabunge walichachamaa kweli kweli, mpaka ikafikia mahala mimi nilikuwa nasikiliza siku moja nikafikiri hawa watu watagombana. Mahala walifika mahala wakasema tupimwe sisi wote angalie ni nani ni nani ambaye anashiriki.
Ndio. Ndio.
Yaani kama wao wanasema wao kama viongozi waanze kwanza wao, na kwa unaona mwitikio hata kwa wale wawakilishi ulikuwa ni mkubwa.
Ndio. Mkubwa sana.
Labda Catherine, wewe unailionaje hili baada ya kuona kwamba kitu ambacho mmekianzisha kimepata huu mwitikio?
Binafsi kwanza ni mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameachilia neema yake. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa Watanzania, lakini pia tumesikia wabunge, tumesikia wananchi mbalimbali, msimamo wa serikali na pia mapokeo ya wananchi. Lakini pia nipongeze baadhi ya kamati za ulinzi na usalama mikoani kwenye wilaya. Katika huu mwendelezo wa vita, baada ya zile taarifa zetu ambazo tulizitoa na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe baada ya uchunguzi kuhusiana na zile taasisi huko mikoani ambazo zinakuwa zina facility mafundisho kwa ajili ya kuwapa walimu wale ambao wanahusishwa moja kwa moja katika kuwaharibu watoto wetu wa Kitanzania. Nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya ya Same. Kwa kweli waliweza kuvamia, kuna sehemu ambayo kuna moja ya shirika ambalo tulilitaja, walifika pale wakakuta kuna walimu 244 waliokuwa wakifundishwa Mafundisho yale kwa siri, na walikuwa wamewekewa vitabu ambavyo vina maudhui mabaya yanayoonyesha ushoga na ashiria ushoga, lakini inasemekana walikuwa wakipewa mafunzo ya kufundisha watoto namna ya kuwanawisha baada ya kutoka kufanya yale mambo. Na baada ya uchunguzi ulionyesha kwamba walimu 244 kwa siku lile shirika lilikuwa linatoa posho ya 100,000. Kwa maana hiyo kwa siku ile shirika lilikuwa linatumia zaidi ya milioni 24 kuwalipa walimu 244, na yale mafunzo yalikuwa ni ya siku 10. Kwa hiyo endapo yangefanyika kwa siku 10, ile shirika lingetumia milioni 244 ama na zaidi kuwalipa wale walimu. Na hii inaonyesha moyo waliotimua walimu pale, mafunzo yakakoma pale. Hivi karibuni ilitangaza ajira mpya kwa wauguzi kwa maana afya, lakini pia kwa walimu. Nafasi za wauguzi za walimu za wauguzi ilikuwa kama upande wa afya, ajira za upande wa afya ilikuwa kama 8,000 na kitu, lakini ajira kwa upande wa walimu ilikuwa ni 13,130. Tuko tunatoa rai kwa sababu wananchi wengi wamepokea, tunazungumzia hapa mapokeo. Wananchi wengi wameonyesha kutokuwa na imani na hao walimu 244, na mimi binafsi umeona kwani wizara ya TAMISEMI, serikali kupitia TAMISEMI haioni haja katika kuendelea kukomesha haya mambo katika zile nafasi 13,000 za ualimu ambazo ni ajira mpya zimetoa. Kwa nini wasichukue wale walimu 244 na wakawaweka pembeni kwanza? Kwa sababu wameonyesha kutokuwa waadilifu. Halafu hizo nafasi katika hizo ajira mpya zimetoa, wakapewa watu ambao wanaonekana kabisa ualimu ni wito, wanatambua maadili yetu ya Kitanzania na wana uwezo kuwatunza watoto wetu na wakawafundisha yale mafunzo ambayo hayatawaharibu.
Amen.
Yeah, hicho ndo nachoweza kuzungumza.
Okay.
Yeah.
Mimi hapo mheshimiwa hapo anapoongea Catherine, najua anaongea kwa uchungu kutoka ndani.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ya, lakini mimi ninafikiri ni vyema serikali ikachunguza ikachukua hatua zinazostahili, kwa sababu unaweza kuitwa kwenye kikao, mheshimiwa, ulishafanya kazi serikalini, unaandikiwa na ni bosi wako amekuandikia, unayokwenda kukutana nayo huko ulikuwa hujaambiwa.
Ndio.
Sasa kufukuzwa sijui, lakini ndio sababu nasema uchunguzi ufanyike kwa kina.
Na hapo ambacho unasema, labda niongezee kitu. Sisi tumefanya utafiti na tuna uzoefu na hivi vitu, kwa maana katika kufuatilia hawa watu hawa hizo taasisi haiingia akilini, wanaweza tu wakachukua tu walimu, njoni tuwafundishe.
Naam. Ndio. Naam.
Mara nyingi wao wanawachukua watu ambao ni wanachama wao, wadau wao wakubwa. Ni kama
Hawaambii watafute na marafiki zao
wanachukua wale watu ambao tayari wameshakuwa na ubia nao. Yaani kama vile mtu huwezi ukachukua madawa ya kulevya sasa hivi ukasema ukamfuata, jamani, Mtume Fernandes au Mheshimiwa Mwakyembe na mzigo wa madawa ya kulevya, unaonaje nikuuzie? Umeona? Lazima wakawafuate wale ambao wanaubia nao tayari. Na ndio maana hapa tumetoa rai kwa TAMISEMI.
kuchunguza na kuwachukulia hatua.
Yes, wachukuliwe hatua kwa sababu wale watu wanathamini zile posho, lakini hawathamini utu, hawathamini afya za watoto, hawathamini kesho ama taifa letu kupitia watoto hawa.
Umesema kweli, umesema kweli.
Mtume, wewe umefundisha watoto shule. Hebu fikiria ni shule hiyo ambayo mtoto wako anasoma, walimu wako katika hali hiyo. How do you feel? Unajisikiaje?
Kwanza mimi nasema kitu kimoja ambacho kinaniumiza sana.
Naam.
Sijui watu wana macho au masikio, sijui. Kwa sababu mtu mwalimu anakubali kufundisha haya mambo, amerogwa. Inawezekana amerogwa kabisa. Kwa sababu unakwenda kumfundisha mtoto mdogo mambo ya ushoga darasani, na kama wakati nilivyosema, shida ni nini?
Yeah.
Ni pesa.
Yeah.
Na hapa wanamaga laki milioni 240, wafikiri kwa siku 10. Sasa mi hela
Hela nyingi.
That's a lot, yeah.
nyingi. Ndio maana mimi kwanza tunasema kwamba sisi tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya serikali. Tunashukuru sana kwa sababu serikali imetupa nguvu pia, imekuwa nyuma yetu pia.
Yeah.
Umeona kwamba jamani, endeleeni na hiki. Ndio maana tuko hapa, tunataka kuendelea na kuwa na uchungu na hao watoto.
Ni sawa Mtume unachokisema, na nafikiri ndicho kilichowagusa hao waheshimiwa kina Mheshimiwa Mwakyembe. Mtoto wako umemzaa wa kiume, kumkuta ameolewa na mwanaume mwenzake, Kwa kweli ni kitu kinachouma sana.
Sana.
Na hiki ndicho kinacho pelekea maandamano. Tulisikia hapa majuzi, hebu kama umesikia mheshimiwa, maandamano ya vikundi vya wenzetu Waislamu kule Kilimanjaro na Arusha.
Ah, yes, yalikuwa maandamano makubwa sana Arusha, halafu na Kilimanjaro, maandamano makubwa kupinga upuuzi huu, na naamini kwamba hiyo picha imesambaa duniani kote, wanajua kwamba Tanzania kumbe sio Wakristo tu, hata Waislamu
Yes.
Ndio.
hawataki kabisa upuuzi. Yeah.
Ana naam,
Na Bishop, kitu kingine nilikuwa nataka niseme kuhusu zile hisia kali alizozionyesha Catherine hapa.
ongea. Mm.
Mimi nakubaliana naye kwa sababu ushoga ni janga kubwa kupita COVID-19.
Mm.
Exactly.
COVID-19 ni ugonjwa unatokea kipindi fulani unaisha, lakini ushoga kisha ingia katika jamii unaharibu kizazi na kizazi na kizazi. Hata hatua tunazochukua sasa hivi kwa nguvu tukizichukua, itachukua miaka mingi sana kumaliza kabisa ujinga huu hapa. Kwa hiyo ni ugonjwa, ni ulemavu ambao kwa kweli hatuwezi kuvumilia.
Nikukatize kidogo mheshimiwa.
Yeah. Ndio.
Yaani unaponiambia ni kizazi na kizazi, unajua nawaza kwa sababu una kijana wa miaka 18, ni wa kike ni wa kiume, amejiingiza kwenye mapenzi ya jinsia moja, hawezi akapata mtoto.
Ndio.
Sasa hawa wakishazeeka, hicho kizazi kingine ni kuangamiza dunia.
Umesema kweli.
Kwa misingi hiyo ni kitu ambacho ni kibaya, na ndio sababu mimi naungana kabisa na hawa kama Catherine alivyosema, huyu DC wa Mwanga, kwa kweli huyu ni mtu wa kupewa zawadi, kwa sababu anachukua jukumu bila
Ndio.
DC Wasame, yeah.
kuangalia. Wasame.
Ni Wasame.
Wasame.
Lakini na Mwanga pia tulimuona amefuta moja ya taasisi ambayo ilikuwa inajihusisha kutoa mafunzo kwa vijana, mafunzo ya ushoga.
Nafikiri wilaya tatu.
Yeah.
Yeah.
Same, Mwanga na Kigoma.
Same na Kigoma huko.
Kigoma.
Madisi wa kule wameonyesha
Yeah.
Wameonesha.
kuweza kuchukua maamuzi.
Hebu hii ya Kigoma ilikuwaje? Maanake hatujaiongea hapa.
Kigoma kuna kituo kinalea watoto
Yeah.
Naam.
na kinachukua wengine sehemu mbali, wanakaa pale. Sasa DC alichoshtuka, tumetoka sisi kupiga marufuku kuwaweka watoto mabweni wa umri wadogo, lakini sio hivyo tu, katika kuangalia shule yenyewe milango yote imepakwa rangi ya upinde wa mvua,
Wadogo.
Rangi za ushoga zile, yeah.
rangi za ushoga hizo. Vitabu ambavyo amevikuta pale DC ni vitabu vile vile ambavyo vimepigwa marufuku na serikali.
Hawajatekeleza.
Hawajatekeleza. Lakini DC wa Kigoma alikuwa mkali kidogo. Sasa mimi sitamki hapa, ila nachunguza. Nikigundua kuna jinai nawapeleka mahakamani.
Lakini mheshimiwa, tuliona wananchi walitoa maoni, mimi nilifuatilia.
Ndio.
Baadhi ya wananchi walisema kinachowashangaza kwenye hicho kituo, muda ambao watoto wakiwa wanafundishwa, milango inafungwa na madirisha.
Oh.
Yeah.
Lakini kuna kitu kingine pia niliona akiagiza OCD nafikiri kumkamata yule wa ili kwa uchunguzi, yule mkuu wa ile taasisi ya ili, na kwa hicho ni kitu kizuri, na sijui tufanyeje.
Ndio. Upelelezi, yeah,
Mimi ningependa kusema alivyo kitu amechokoza.
Ndio.
Okay. Unajua, nasema tu ili unajua lazima serikali na hata rais wetu aone uchungu. Hawa ni watoto wetu.
Ni kweli.
Hawa ni taifa ya kesho. Alafu unajua kitu ambacho kinafanyika, kama tunaweza kuharibu mtoto mdogo, unamfundisha mtoto mdogo huku mbele atakwenda wapi? Na mtoto mdogo ukiambia A ni C, anakubali.
Yeah, ni kweli.
Anakuambia wewe sio mwanaume, wewe ni mwanamke, anakubali. Umeona? Ana brainwash the minds of the people. Ki ambacho nilikuwa nataka kusema kuhusu Catherine anasema kwamba hawa watu hawa ma-DC wapewe tuzo. Mimi na juzi rais wetu amesema mtu akifunga, Simba akifunga apewe milioni 10.
Kwa kweli.
Sasa Wangepewa na hawa pia
Hao ambao wanapambana na ushoga yeah.
wanaopambana na ushoga ili angalau wapate moyo.
Ni
Ni pointi nzuri sana, itaongeza motisha.
Itaongeza.
Yeah.
Lakini mimi ninafikiri baada ya kuonekana hiki mheshimiwa, serikali inavyokwenda imekwenda vizuri, kwa sababu tumeona hao ma-DC hatujawapitia wote, lakini unajua hata Waziri Gwajima kuna hatua alizochukua na tamko alilochukua.
Ndio.
Hebu kama tunaweza kuona clips ya Gwajima waziri, tuone kile
Yeah. Sawa. Sema.
alichosema.
Hatusajili NGO zikafanye mambo mabovu, ila kama zinafika huko zinajibadilisha, kama tunavyoshirikiana na jamii kuibua watu wengine waovu wowote wale. Natoa wito kwa jamii wawaibue, wawaseme. Sisi watu tunafuatilia, huenda akatuchenga katika ufuatiliaji wetu. Jamii iko kule imtolee taarifa, tutafuatilia, tutachukua hatua.
Sisi tunataka kuangalia
Ya, unaona kwamba nafikiri hapa kuna hatua pia amechukua kwa baadhi ya mashirika au taasisi mbalimbali zilizokuwa zinahusika hapa.
Ndio.
Pamoja na kwamba nina imani kwamba kwa utafiti wenu hajachukulia zote, hajachukua hatua kwa zote, lakini zile alizojiridhisha mapema nafikiri kuna hatua ambayo amechukua.
Hapana, sisi tunapongeza, tunaipongeza sana serikali, sana tena sana.
sana.
Huu mwanzo mzuri.
Mashirika 4898.
Ya, sio mchezo, ni mengi sana.
Sio mchezo, 5,000 hayo karibu ya.
Yeah.
Yamefutwa usajili.
Kwa hiyo sema tu kwa sababu tuna kipindi cha TV hapa, ningetamani tuwapigie makofi.
Okay.
Kwa kweli basi mimi nashukuru kama
Kwa kweli
Hongera Mheshimiwa Gwajima, Dorothy Gwajima.
tuwapongeze tu serikali kwamba lakini mimi naomba tutoe tahadhari.
Ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
Sio kwamba ndio hatua zote zimechukuliwa, hapana.
Yeah.
Wasikae sasa na kurelax. Hii vita ni ngumu.
Kubwa.
Kwa mfano, chukua ma DC tulikuwa nawapongeza hapa. Mimi bado naona kwamba hakuna ule ushirikiano wa vyombo mbalimbali vya serikali kuchukua hatua. DC anasema wewe unafanya makosa na kusimamisha usichukue hatua, usifanye mambo yako katika wilaya yangu. Idara ya polisi iko wapi kuchunguza? Je, yale waliyofanya yana jinai ndani yake? Tuna vyombo mbalimbali vya serikali. Huwezi tu kuacha au na wafukuza nyewe katika wilaya yangu ili waende wilaya nyingine wakapeleke ujinga huo.
Na anachokizungumza Mheshimiwa Mwakyembe ni sahihi, na mfano mzuri hapa tena amenikumbusha Mheshimiwa Mwakyembe. Kuna taarifa ambazo pia tulizipata katika wilaya ya Mufindi. Kile ambacho kilitokea wilaya ya Same, tukamwona DC wa Same amechukua hatua. Wilaya ya Mufindi pia kimetokea. Kuna shirika ambalo tulilitaja siku ile pale tarehe 27 linatoa mafunzo hayo ya mambo ya ushoga.
Tahea
Yes, linaitwa Tahea hilo shirika.
nafikiri ya.
Hilo shirika lilikutwa pia limeandaa mafunzo, wakaalika walimu na baadhi ya madiwani, wakawa wanagawa mpaka vilainishi kwa taarifa ambazo tumepata. Sasa wale wakapinga, lakini hatua hazikuchukuliwa, japo taarifa zimeishafika juu na sasa hivi kuna wanafanyia kazi kwa maana ya kuchukuliwa hatua na kadhalika. Lakini tukaja tukafuatilia kwamba hilo shirika linahusishwa, founder ni mkuu wa mkoa fulani mwanamke
Oh, ndio hayo sasa.
ndo anamiliki hiyo taasisi.
Sasa ndio
Sasa hapa tunawaza, tunaogopana.
ina maana tunaogopana.
Lakini pia mheshimiwa, kuna katika miongoni mwa taasisi ambazo zilikuwa kwenye makabrasha yetu, kuna mawaziri pia wapo baadhi wanamiliki hizi taasisi.
ya. Kuna mawaziri
Unakuta kabisa founder waziri fulani.
Anajua lakini au hilo hamjui sasa?
Sasa hapo sasa ndo hatuelewi kama anajua yanayofanyika au labda yeye alisajili. Hapo ndo hatujui, hatuelewi.
Kwa sababu
Yanajulikana.
Mheshimiwa Mwakyembe, naweza nikachukua jina lako, si kwamba nawatetea, unaweza kuchukua jina lako au Fernandes hapa ameanzisha nani
NGO.
Afu watendaji
NGO hapa.
Yes.
Sasa si watendaji tukawa na ya kwetu, yeye hajui. Lakini hayo yote yanahitaji nini? Uchunguzi, ili tujue kweli hiki ni wanajua au hawajui. Lakini kuna kitu kimoja ninataka ni kiongezee hapa, Mheshimiwa Mwakyembe. Tuliona janga la madawa ya kulevya, zikaanzishwa sober house mbalimbali.
Hapa tutakamata hawa ambao wameanzisha. Lakini je, tunapoanzisha kuna mpango wowote labda wa au kuna namna yoyote ya utafiti uliofanyika kwamba hawa watu wameweza wakarecover au wakarudi katika hali yao ya kawaida?
Mimi naweza kusema, sikiliza, naomba tu tukubaliane hiki.
Naam. Naam.
Okay? The battle liko kwenye mindset.
Vita iko kwenye ufahamu.
Hapa kwenye ufahamu.
Yeah.
Yeah.
Okay? Sasa inahitaji tu hao watu wote ambayo wamepita kwenye haya, tunabidi tuwasaidie jinsi ya kutoa undo ile mindset ambayo wamepokea, kuifuta.
Kufuta kile ambacho kiko tayari kwenye ufahamu.
Na sio rahisi. Number one, anahitaji mtu ambaye amekubali kwamba kile ambacho alikuwa anafanya ni kosa, akubali kumtambua, kwa sababu bila hicho kuna mmoja si alipelekwa, alifungwa, si sawa?
Juzi juzi hapa, ndio
Juzi juzi.
Jela kule.
miaka 30.
Amefungwa miaka 30. Lakini sio kwa sababu bado mindset yake yeye anaweza kufungwa kwenye nani, lakini huku ndani bado ni mfungwa huku ndani.
Alafu
Umesikia? So katika mindset yake anabidi afunguliwe huko. Umeona? Akishafunguliwa chochote, the power of your mind. Unajua mtu ukiamini kwamba naweza kushinda, utashinda.
ni kweli.
Kama utasema mimi nitashindwa, basi unashindwa.
Labda Mtume kuna kitu kimoja alitaka nimuulize Mheshimiwa Mwakyembe.
Sawa.
Najua ni mwanasheria. Sheria za nchi hii, gereza la wanawake ni wanawake, la wanaume ni la wanaume. Unajua tunapata shida sana, challenge hapa, kwa sababu huyu mwanaume ambaye alikuwa ni mwanamke unaenda kumfunga kwenye gereza la wanaume. Sasa sijui, lakini yani serikali iangalie vizuri hili swala, sio swala jepesi hivyo. Wanaweza hata wakapenda kufungwa kwa sababu kama hiyo imeshakuwa starehe yao.
Labda mimi hapo kuna naomba nijibu kitu fulani hivi kwa upande wa kiroho, then Mheshimiwa Mwakyembe ataendelea. Ukisoma Biblia Wakorinto wa kwanza 6, nitasoma mstari wa 9 afu nitaruka nitasoma mstari wa 18. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukiruka ukasoma mstari wa 18, Biblia inasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo kuna aina ya dhambi unaweza ukaombewa, labda pepo la uongo likatoka, pepo la madawa likatoka. Lakini Biblia inasema ikimbieni zinaa. Viungo vinavyotumika kufanyia uzinzi ndio hivyo vinatumika kufanyia ushoga na usagaji. Kwa Biblia inasema ikimbieni, maanake ni wewe mwenyewe lazima uamue kwenye nafsi yako kwamba hiki kitu si mapenzi ya Mungu, ni dhambi na si utamaduni wetu kama Watanzania. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe uikimbie. Ndio narudi pale pale aliposema Mtume Fernandes kwamba ni mindset hapa. Kwa hiyo maanake hata ukisema zianzishwe nyumba kama hizo za sober house za madawa ya kulevya kwa ajili ya mashoga na wasagaji, bado haiwezi kusaidia, kwa sababu hii inasema ni dhambi ya mwili kwenye nyama. Maanake mtu mwenyewe anapaswa aikimbie according to the Bible. Ikimbieni zinaa, ukimbieni ushoga, ukimbieni usagaji. Amua mwenyewe, amua. Na labda niseme pia kwa nafasi hii tena nitumie, na nyinyi ambao mnatumia sehemu za haja kubwa za watoto na vijana wa Kitanzania kwa ajili ya kujinufaisha kwa maslahi yenu binafsi, muendeshe magari mazuri, mmiliki majumba na kadhalika. Kama Biblia inavyosema ikimbieni zinaa, na nyinyi kimbieni hizo vitu, mtubu leo. 2023 hasira ya Mungu imewaka. Mungu atawachapa, hatawaacha salama. Msome Kumbukumbu la Torati 32, 39 mpaka 42. Biblia inaonyesha jinsi gani Mungu hasira yake ambavyo imewaka, na anasema akinyanyua upanga wake ni wa umeme unakula nyama. Na Biblia inasema Mungu akinyanyua upanga wake juu mbinguni anajiambia mwenyewe, kama mimi Mungu niishivyo milele. Huo ndio ujumbe wangu kwenu nyinyi ambao mnatumia sehemu za haja kubwa za watoto na vijana wa Kitanzania kujinufaisha. 2023 hasira ya Mungu imewaka, hamtobaki salama. In the name of Jesus Christ.
Oh, ujumbe mkali sana huo.
Amen. Yeah.
Na kwa kweli Umejitosheleza, imekwenda kama alivyosema Apostle hapo.
Imekwenda.
Yeah, na Apostle, katika hilo mimi ningesema tu Dr.
Yeah.
Mwakyembe mheshimiwa wamefanya ya kwao, wameliibua hili, na bahati nzuri wameibulia kwenye makongamano ya viongozi wa dini. CPCT walikaa nao walitoa tamko. Kwa misingi hiyo, sasa hivi hili swala kama alivyosema Catherine lina muhimu mkubwa kwa viongozi wa dini kuliombea. This is a spirit. Mimi nafikiri singetaka sana kuongelea hapa, lakini kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala, na mtu akishavamiwa kutoka anahitaji msaada, na msaada ni wa huyu wa nani? Kiongozi wa dini, ambaye kiongozi wa kiroho.
Roho, yes.
Na kwa kuna umuhimu mkubwa sana kwa viongozi wa dini kusimama kwenye nafasi zao ili kuwasaidia hawa vijana hasa walioathirika. Lakini kitu kimoja ninachojiuliza, mheshimiwa, inakuwaje mimi niko Ulaya au niko kokote niliko Marekani wapi, inakuwaje nitoe milioni 400 ili mtoto wa Tanzania akaharibiwe? Ni kuna mpango gani hapa chini? Mimi naomba watafiti watusaidie, kwa sababu haiwezekani nikatoa mabilioni and billions of money kuharibu kizazi. Kuna kitu kimejificha hapa ambacho ni kibaya, na kama tungejua Watanzania wote tungeungana na kukataa hili jambo.
Bishop, umegusa kitu ambacho watu wengi hawakiongelei. Wanadhani tu hii kitu kimelipuka tu kama moto nyikani. Hapana. Huu ni mpango wa muda mrefu wa kusambaratisha kabisa kizazi katika dunia ya tatu, hasa bara la Afrika. Ukiwasikiza vizuri sana wazungu, watu weusi, nyie mnamaliza tu hewa ya dunia. Hamkutakiwa mwepo kabisa. Yametokea majaribio mengi sana ya kuwamaliza watu bara la Afrika kwa kutumia chanjo, kutumia magonjwa ya kutengeneza, lakini Mungu yuko na watu wa bara hili kwa muda mrefu, haijauza, hawaangamii.
Hawaangamii.
Na ni kipindi kijacho pengine kingine baadaye tuweze kuelezana ongezeko la watu bara Afrika. Sisi toka uhuru tumeongezeka mara 6 kwa miaka hii 60. Ukienda Kenya mara 6, Kongo mara 6, 7, lakini Ulaya mara 1.2. Ufaransa walikuwa milioni 7, sasa wako milioni 8. Yaani wako nyuma, wako sasa watawezaje nao kurudisha hii kasi yetu hii? Kasi kubwa ni kutengenezea magonjwa, kutuletea sasa huku ushoga, ndoa za jinsia moja. Hizi zinaharibu kabisa kizazi, na wanaamini kabisa sisi tunapenda mambo haya ya kijinga hayo, kumbe hawatujui vizuri. Lakini la pili ambalo ni kubwa sana, dunia iliyoendelea inajua kwamba Afrika katika miaka 70 ijayo, kama itatumia rasilimali watu yake sahihi, basi kutatokea na mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi duniani. Uwekezaji wote utakimbilia Afrika. Kwa nini? Ni kwa sababu Afrika kuanzia mwaka 2030 itakuwa ndio bara pekee lenye vijana wengi kuliko mabara mengine.
Yes.
Zaidi ya 70% ni vijana tu. Sasa hiyo ni nguvu kazi. Huwezi kuwa na kiwanda cha magari, sijui Tesla wanataka kuweka Marekani, na atakuwa na nguvu kazi pale ya kuzunguka. Peleka Afrika. Mradi sisi tukijipanga vizuri, tunaweza tukavutia uwekezaji mkubwa sana hapa. Lakini sasa umekuja ushoga, wanataka watuvunjie vunjie vijana hapa. Na teta, na hata kuna vijana ndio, lakini vijana mashoga, vijana
Wamelegea.
Hawana nguvu.
wasagaji, imelegea tu imeka. Sijui tunajivunia sana, utakuta rais analeta
Na
siku za sikukuu zile, utakuta kinakuja kikosi chetu cha hawa vijana wetu wanajeshi, makomando pale na mimi nakwambia Baada ya miaka 10 tukizembea na ujinga ujinga huu, kuchekacheka na hili swala la shoga, hatuwezi kuwa na makomando. Komando gani amelegea kiuno kama utafikiri
Mheshimiwa, sio komando. Hatutakuwa na wanajeshi, hatutakuwa na polisi, hatutakuwa na mainjinia wenye kusimama, wenye nguvu.
Hakuna, hakuna.
Hatutakuwa, kwa sababu wanasema kitaalamu mwanamume akishaanza kutumiwa kama mwanamke anakosa ile nguvu ya kuwa mwanaume.
Nakosekana.
Na akishakosa ile, ni kwamba huyu anakuwa mbaya kuliko hata mwanamke. Kwa sababu anakuwa, tukubaliane, tunasema usawa wa kijinsia maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tusimbague mtu, lakini sio kwamba uniambie leo kwamba kuna kitu ambacho kinatumia nguvu kubwa alafu tumchague mwanamke tumwache mwanaume. Hiyo sio kweli. Sio kweli.
Sasa askofu, naomba tusikubaliane hapa.
Naam.
Ni takwimu ya Tanzania. 77% ni vijana 35 and under.
Okay.
77%. Fikiri. Alafu hawa tutataka hawa watu wafundishe hawa watu vitu, wabomoe kizazi vizazi vyetu.
Ndio tumeisha
Nguvu kazi tubomoe, alafu tunakaa hivi. Ndio maana mimi mheshimiwa, lazima niseme kweli na Catherine, ulipotuita sisi watu wa kiroho, nashukuru Mungu kwamba ulituita sisi wa kiroho, kwa sababu ungewaita watu wa siasa haungeelewa. Sisi tunaelewa, tuna macho ya rohoni ya kujua kwamba kama hatutaikemea hii roho na kuwa na msimamo mkali ya kukemea hii roho na kuambia hiyo 77% ambayo ni ya vijana wetu wataharibika.
Ni kweli kabisa.
Na kitu kingine ambacho ulisema kwamba hao watu wanapeleka hela.
Kweli.
Jamani, kwa nini tuchukue hela zao? Kwa nini nchi yetu haina hela? Tufundishe watu wetu, vijana wetu jinsi ya kufanya kazi.
Hebu nikuulize mtumishi wa Mungu. Mtu anakuambia mimi nakuletea hela na kutosheleza chakula na kila kitu, mpaka na gari nitakupa juu, lakini mfanye mwanao wa kiume au mke, wewe utakubali? Yaani kuna vitu ambavyo ukikaa kufikiria katika akili ya kawaida sio sawa sawa. Nilikuwa naomba tuwaruhusu hawa watu wa studio watupe msajili, naye ametoa tamko lake la kufuta msajili.
Aha.
Msajili.
Sawa.
Ili tuangalie msajili yeye ambaye tulimpelekea malalamiko ya Watanzania kwamba hapa liko tatizo 1 2 3. Tunajua kwamba ni mapema mno kuweza kufanya yote yanayotakiwa kwa wakati mmoja, kwa sababu vitu vingine vinahitaji uchunguzi wa kina na nini.
Ndio.
Lakini tayari ameshaanza kuchukua hatua. Hatuwezi kuacha naye kumuona kwamba ni Mtanzania mwenye uchungu na vijana wa Kitanzania. Kweli kabisa.
Lakini salamu zangu za pili ni pongezi na shukurani pia kwa uongozi wa CPCT na baraza lote la makanisa ya Kipentekoste Tanzania, ikiwemo makanisa mbalimbali moja moja ambayo mmesimama kidete na kutoa kauli ya kupinga vitendo hivi vya mmomonyoko wa maadili. Vitendo vya mmomonyoko wa maadili sio tu kwamba vinalenga katika kuharibu jamii yetu inayozunguka, lakini inalengwa kwenye kuliharibu kanisa. Kwa hiyo hii ni vita ambayo sote tunatakiwa tushirikiane, serikali, taasisi za dini na jamii yote kwa ujumla. Lakini pia katika mafundisho yenu na mahubiri yenu, pamoja na kukemea na kupinga vitendo hivi, tunawaomba mtusaidie kutoa mahubiri na mafundisho ya kujenga misingi bora katika familia na misingi bora ya malezi katika familia.
Nashukuru tu tumemwona msajili msimamo wake. Na kwa hata yeye msajili ambaye ndiye anayehusika kwa kweli amechukua Jukumu lake kama msajili, pamoja na kwamba hatuwezi kumhukumu kwamba achukue hatua zote kwa wakati mmoja.
Ndio.
Unajua kuna mambo mengine, najua ni mwanasheria mheshimiwa, huwa mwananchi anataka kitu hapo hapo. Sasa tukifanya hivyo tunaweza kuwaumiza na wengine ambao kwa kweli hawahusiki, labda ni maneno au hatuwezi kujua alikuwa amesimama wapi. Mtume ulikuwa kwenye hii nani?
Pengine hili ni samani la huyu msajili.
Yeah.
Nafikiri ni ile ile aliyokuwa anaongelea Waziri Gwajima, tulikuwa tunamuongelea hapa.
Ndio.
Yeah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni hilo hilo anafafanua, Gwajima alikuwa anafafanua kile ambacho msajili wake amekiona. Yeah, ni ile
Okay. Of course, kwa sababu huyu ndiye hasa yuko kwenye kazi yenyewe, mafaili yenyewe, na waziri ni msimamizi wake.
mwenye mafaili yenyewe ya sawa.
Yeah.
Unajua hii sio kazi ndogo baba.
Ni kazi kubwa.
Ni kazi kubwa.
I mean, imagine to make sure kwamba hizi zote NGO zote uitafute, kwa sababu wengine wanajificha kabisa. Huku mbele ni safi, lakini huku ndani kuna vitu ambacho wanafanya.
Yeah.
Sasa mpaka ndio maana kusema wengine ni waziri, wengine ni mkuu wa mkoa, lakini ni nini? Ni na wengine ni bunge, wabunge pia, ambayo ni wana hizi NGOs.
Na hiki mheshimiwa na mtumishi wa Mungu pia, unajua kuna NGO kuwa na makusudi au dhamira au malengo ya kitu fulani, na kuna mtu katika NGO au katika chama, hata sisi watumishi wa Mungu kuna wengine tunasema vibaya ambao hatufanyi sawa sawa inavyopasa, lakini ukichunguza, je, ni yeye au ni taasisi nzima? Sasa haya yote ni lazima tumpe nafasi pia afanyie kazi.
Yeah,
Na hata hivyo mimi nafikiri hayo aliyofuta ni mengi, ni mengi mno, ni mengi kwa huu muda mfupi. Lakini unaonaje huu utekelezaji wake sasa? Labda tuingie kwenye kuangalia utekelezaji wa kuchukua hatua. Tumeona kuna mtu wengine wamefungwa, madisi kila mmoja anachukua kivyake katika sehemu yake. Na mimi ninavyojua, kwa sababu nilishafanya pia kazi kwenye wizara inayohusika, ninajua kwamba kuna mashirika yanayosajiliwa kitaifa, lakini yako yanayosajiliwa kiwilaya na kimkoa.
mkoa au na wilaya.
Sasa unaonaje hawa wasajili walioko kwenye wilaya, walioko kwenye mikoa kuchukua hatua na kuangalia alichofanya nani waziri wao kule juu? Kwa sababu mimi ninajua kabisa kwamba kuna mashirika mengine ambayo yako katika level ya wilaya, yako kwenye level ya mkoa. Sasa kama huyu hatakuwa macho, huyu wa wilayani huku au huyu wa mkoa huyu, si rahisi sana huyu kuathirika kwa sababu usajili wake uko chini.
Unajua Bishop,
Naam.
nimelieleza mwanzoni tatizo la vyombo vyetu vya dola kuto kushirikiana,
Okay, yes.
kuwa na muunganiko fulani
Mfumo.
Yeah.
katika utekelezaji wa hili swala.
Yes.
DC anafanya kazi yake nzuri, amekwenda amevamia sijui semina, amekuta vitabu vya hovyo. Wanalipwa watu posho za ajabu 100,000, kama wale wa siku 10 ilikuwa ni kila mtu anakuwa na milioni 1 baada ya siku 10. Ndio ilikuwa hiyo, na kuwafanya sasa waende shuleni kwenda kuharibu watoto.
Ndio. Ndio.
DC anasema nawasimamisha kuanzia leo, sitaki kuona wilayani kwangu. Hiyo haitoshi. Swali inakuja, polisi wanafanya nini? Fanyeni upelelezi. Kuna jinai pale? Kama ipo jinai, wachukuliwe hatua wa jinai.
Yes.
Mbili, msajili huyu amesajiliwa wapi huyu? Hata madisi wenyewe kusema msajili wa huyu kama ni wa wilaya, kama ni wa taifa, mchukulie hatua huyu, amekiuka masharti ya uanzishaji wa hicho chombo. Kwa kuna swala hilo kubwa kabisa la kwamba vyombo vyetu bado
Havijashikamana vizuri kwenye hili swala.
havijashikamana vizuri kwenye swala. Lingine ambalo nimesikitika sana la kufungwa. Ni kweli vijana wanafungwa, lakini unakuta anayeangaliwa ni yule kijana aliyefanyiwa kitendo hicho cha ushoga, lakini mabasha wanaofanya hiyo tendo
Mabasha wale. Vipi kuhusu mabasha?
Yes.
na vijana wanasema, kwa mfano yule nimecheka yule wa Kyela akiambiwa kwamba Alikubali na mimi ninafanya hivyo, lakini akawataja hata wale ambao anakwenda nao
Yeah.
Wanamfanyia
wanamfanyia, lakini ilikuwa kwamba kwa sababu umekiri tu miaka 30, lakini hakuna juhudi ya kuwatafuta hawa mabasha wenyewe.
mabasha ambao ndo hatari zaidi, maana kama
Ni hatari, hata kama ni watatu, wanne, watano, maana ile ni orodha kubwa, angewataja wafanye uchunguzi, wakipata ushahidi.
yeah.
Sio lazima utoe adhabu yote ile kubwa, lakini hata mtu kimpa suspended sentence kwamba katika miaka 3 nikikuta hisia zozote na hili kitu, wewe bwana tunakuweka ndani. Inapeleka ujumbe kwamba hatuna mzaha.
Kwa sababu mabasha
Yes.
Yeah.
wakiachwa, akakamatwa shoga peke yake then basha akaachwa, manake ataendelea kushawishi wengine na
Ndio.
Atafanya mwingine.
kuwafanyia.
Yeah.
Kwa kweli tunatamani tuone hata baadhi ya mabasha na wenyewe nao wanashughulikiwa,
Shikwe. Ndio.
Ni kweli.
wanashughulikiwa ili iwe fundisho.
Yeah.
Yeah.
Nilimsikia Apostle, nilimsikia shehe mmoja, sio ni wa Zanzibar, lakini ni shehe nilimsikia akisema basha ni mbaya kuliko shoga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na hawa ndio kamata kwanza, kwa sababu huyu basha mmoja anaweza kawa mashoga hata wanne watano hata 10.
Hata 10 na kila
Ndio.
Lakini sasa hivi style imebadilika, tunaambiwa kwamba sasa ushoga ulioko Dar es Salaam, yani au ambao unaenezwa
mkoa. Yeah.
Ndio.
Tanzania, ni wanafanyiana wote, yani nipe nikupe hivyo.
La.
Na ndio maana sasa hivi gym zimekuwa nyingi sana kuliko bar, ili wasionekane wanalegea sana. Sijasema gym wote wanaoenda gym ni mashoga, hapana, naomba nisieleweke vibaya, usije nikapatwa na mawe. Namaanisha hata watu wengi ni mashahidi, hata watazamaji wanaotutazama ni mashahidi. Wapo watu unaona ana kifua kabisa, yani bouncer bouncer kweli, lakini hana marinda. Kwa wengine sasa hivi mashoga wengi sasa hivi wanajificha kwenye kivuli cha kufanya mazoezi gym. Na katika moja ya uchunguzi ambao tulikuwa tukiendelea kuufanya, sisi tumepita kwenye baadhi ya gym maeneo tofauti tofauti, Magomeni, Masaki, Kinondoni, Sinza. Yaani ukikuta vijana 10 wanafanya mazoezi, 7 ni sio riziki, labda nizungumze hivi. Kwa hiyo pia wapo ambao wanajificha kwenye kivuli.
Okay.
Kwa hiyo ni mtindo huo. Kuna wengine ni basha lakini naye anafanyiwa.
Sasa unasema Catherine, unazungumza kuhusu gym. Hebu jiulize sasa hivi, jiulize. Hii mushroom ya nani ya inaitwa ni massage na spa. Hapa sasa tuizungumze ukweli.
Ni kweli, ni kweli. Apostle, ni kweli kote huko kuna maeneo ya namna hiyo.
Sasa utashangaa vitu ambavyo vinafanyika.
Sasa kwa ushauri Apostle, huo unatuambia kwenye hizi mushroom, lakini mimi nafikiri tuwe makini hata katika nyumba zetu na familia zetu.
Ndio.
Haya yanayofundishwa huko shuleni, watoto wanafundishwa, ukimlaza hata na mdogo wake si anaweza akafanya.
Akamjaribia. Na
Na kwa yani inatakiwa watoto wa kiume na wenyewe walazwe peke yao. Sasa sisi tutafanyaje? Lakini inatakiwa tuwalinde watoto kutoka katika family wise, ile familia hadi awe na akili ya kujilinda yeye mwenyewe. Kwa sababu watoto wengi hawa wanadanganywa kwa sababu ya ukomavu wa akili, hawana kule maamuzi ya kujiamulia wao wenyewe. Sasa labda tunapokaribia mwisho, mheshimiwa, unashauri nini kwa jamii, kwa serikali, kwa viongozi wa dini? Nitamkaribisha na Apostle kidogo, hata tuna dakika kama 2-3 hivi kwako.
Bishop, tunahitaji kuwa wakali zaidi. Kwa sababu unajua tukiendekeza huu mchezo
Yes.
Naam, naam.
tumeua taifa. Mimi nitakutolea mfano mmoja mdogo.
Ndio.
Naam.
Kuna binti moja amefariki dunia, ameuawa huko sehemu za Geita.
Yeah, Geita.
Yes.
Yes.
Mimi sijihusisha mengine yoyote, lakini tu ni kwamba huyu binti ni yule ambaye tulimuona kwenye mitandao ya kijamii akivishana pete na mwenzake.
Clips. Yes.
Serikali inaangalia. Ndio vitu vingine ambavyo mimi inaniudhi kuhusu baadhi ya watendaji wa serikali. Tumeangalia miaka mingi tu, kaoa mwenzake katika nchi ambayo imeharamisha ushoga, imeharamisha mapenzi ya jinsia moja, ndio kaoa, tuko kimya.
Ndoa za jinsia moja.
Waipelekwa mahakamani, ndio hata outcome ya mahakama haijulikani.
Na anabadilisha wanawake tofauti tofauti.
Na huyo akaendelea kuwa mwanamke mbalimbali, tupo tu tunasema, tunasifia tu.
Tunaua hili taifa. Sasa angalia kichekesho. GGM wanatoa taarifa. Mimi ndio iliyoniudhi sana. Inaandika kwa Kiingereza, tumempoteza mwenzetu, lakini wanatumia pronoun za mwanaume. Huyu mwanaume alikuwa anafanya kazi hii hii, wanatumia neno hii.
Wakati ni mwanamke.
Wanaitumia consistent ya kwamba ni mwanaume. Sasa mimi nataka kuuliza hawa GGM hata kama ni wazungu, where do they get the audacity ya kuweza kudhalilisha sheria zetu hapa na kutuletea na kutetea concept za Kimarekani za South Africa?
Exactly.
Mimi ningekuwa kwenye mamlaka za jinai na nafikiri wenzangu ndani ya serikali wafanye hivyo. Aito general manager wa GGM.
Ndio. Yes.
Hapa tuko South Africa, hatupo California.
Ndio.
Unapata wapi wewe ujasiri ya kwamba sisi wa Tanzania tumeruhusu transgenders hapa?
That.
Mtu anabadilisha jinsia kwenda nyingine alafu anatambuliwa. Ni kutudharau. Unajua wengine ni kuzabwa makofi.
Yeah.
Ili ni taifa, hatutaki watu wetu wachezewe. Ndio.
Kwa kweli nimefurahi kwamba Dr.
No.
Mwakyembe, kwa kweli ukweli kama tunataka kuliponya taifa tuwe wakali.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mtume
Mimi nasema hivi, kwanza kwenye kikao chetu ambacho tulikubaliana mwezi tarehe 27 mwezi wa 3 kwamba kila mimi nazungumza na kila mmoja, ndugu zangu, wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni askofu, wewe kama ni shehe, tumekubaliana kwamba hii wiki mwisho, kwa sababu tuko Jumamosi leo, hii Jumapili leo, kesho, kila mtu tunaomba kila mtu tuiombee hii janga ya ushoga katika makanisa yetu. Kila mtu angalau aseme neno. Unajua hata familia, kila familia popote tu ambayo anasikia, tunaomba kwa sababu tukubaliane kwamba hakuna njia nyingine bali Mungu pekee anaweza kuiondoa hii janga.
hata familia
Okay? Na narudia vizuri ili nielewe. Sodoma na Gomora haikuanza na watu wengi, ilianza na ukoo wa Jafet. Umeona? Ikaanza na ukoo wa Jafet na ikazaa Kanaan. Alafu ikaendelea, ndipo hao watu kutoka familia moja likaenda kujenga mji ya Sodoma na Gomora. Umeona? Sasa fikiri, ukiachia hii kimoja, tunakwenda kuharibu sio familia, sio ukoo, bali tunaharibu jamii nzima.
Yeah. Yeah.
So lazima tufike sehemu tukubaliane kwamba tuibebe hii mzigo kama tunataka kuondoa kwamba tamko letu ni Tanzania bila ushoga inawezekana, lakini sio kwa maneno, kwa maombi.
inawezekana.
So mimi naomba tuchukue hii kama jukumu yetu, kila mchungaji, kila askofu, kila shehe, viongozi wote wa dini popote ulipo.
Viongozi wote wa dini nashukuru sana. Catherine, una hitimishaje kwa kuwaasa wananchi wanaotusikiliza, wanaokuona ukiwa mpiganaji ambaye hiki kitu hungependa ukose wajukuu kesho?
Mimi kwa kweli naomba moto wake kwa Watanzania.
Yes.
Nimependa jana kuna video Mheshimiwa Mwakyembe alinitumia ya mwenyekiti wa mtaa mmoja hivi maeneo ya Ubungo. Yeye amesema ameanza kampeni ya kuzunguka nyumba hadi nyumba. Mwenye nyumba ukipangisha shoga na wewe.
Yeah.
Safi sana.
Wenye viti wa mtaa yote nchini Tanzania, tunaomba mchukue hatua.
Tuamke.
Kwa sababu hii vita tusitegemee tu kuanzia ngazi za juu, tunaanzia chini. Wenye viti wa mtaa onyesheni ushirikiano, lakini wananchi endeleeni kuibua watu ambao wanaweza wakatuletea shida, wala msitishwe. Watu, kuna dhana moja ambayo imejengwa kwamba hawa watu wana nguvu sana, mtauawa, sijui ni nini. Mimi niwaambie tuna ulinzi wa Mungu.
Exactly.
Amen.
Hii nchi, hii dunia haikuumbwa na LGBTQ, haikuumbwa na mashoga, haikuumbwa na wasagaji. Dunia imeumbwa na Mungu, Bwana wa majeshi aliyo hai, na ndiye mtetezi wetu. Na ndiye ambaye nilitoa mfano mara kwa mara, natoa mfano, nahitimisha namalizia ndani baba askofu. Chukueni mfano kwenye bustani ya Eden, Mungu alimuumba Adamu, alafu akamuumba Hawa na Eva. Hatukuona Mungu amemuumba Juma na Adamu, ama Adamu na Johni, ama Eva na Jessica, ama Eva na Mary, ama na chochote.
Amen.
Kwa hiyo maana yake tukatae, tupinge ushoga, tupinge na usagaji. Yaani nyinyi kataeni, pingeni, tumieni mitandao yenu ya kijamii. Nyinyi watu ambao mnapenda kudesign t-shirts, Mkiona kampeni yoyote mnaingia mna design. Hebu tengenezeni designing t-shirts hizo, design nini? Tanzania bila ushoga na usagaji inawezekana. Mungu atakukumbuka, fanya chochote. Na wachungaji, wapo wachungaji ambao tunashangaa mpaka sasa hivi hawajatoa neno lolote kuhusiana na ushoga.
Haleluya.
Jamani, this time Mungu atawapandisha wale watumishi ambao wanatetea taifa hili kwa kukataa haya.
Ni kweli.
Ni hayo tu. Yeah.
Kwa kweli
Asante sana. Asante sana.
tunashukuru sana watazamaji wetu. Tulikuwa na hawa kwa kweli niite ni wakereketwa ambao wanaumia. Unajua Watanzania hujui, una mtoto wa kiume, una mtoto wa kike. Akishaingia katika huu mchezo usifikirie kupata mjukuu. Na kitu kimoja, baraka aliyompa mwanadamu Mungu ni kuacha kizazi duniani. Sasa wewe utakuwa wa namna gani? Hujaacha mjukuu, hujaacha chochote. Kwa kweli ni kitu ambacho kinauma mno. Na serikali, kama tuna uwezo wa kuzuia dola haramu, kama tuna uwezo wa kuzuia madawa ya kulevya, kama tunaweza kuzuia wahamiaji haramu, tunashindwaje kuwazuia hawa mashoga wanaotuharibia nchi? Kwa kweli tuwe wakali kama alivyosema Mheshimiwa Mwakyembe mahala hapa. Bila kuwa wakali tutaiharibu nchi na kizazi kitakachokuja chenye akili kitatulaumu sisi. Tunawashukuru sana kwa kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi maalum, kitakuwa kinarushwa live kila siku ya Jumamosi saa 1 hadi saa 2. Na tunawashukuru sana wote ambao mmekuwa pamoja nasi. Mnaweza kutumia messages kwa hizo namba mnazoziona na kwenye mitandao ya kijamii. Tutaendelea na vipindi vingine. Tunategemea kwa kweli kuwa na live moja kwa moja, mnatupigia simu kwa moja kwa moja ili tuongee katika mambo yale yanayotokea. Tunawashukuru sana. Dr. Mwakyembe, nakushukuru sana.
Asante Bishop.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, tunawashukuru sana. Nafikiri kilikuwa mmepata kitu. Usikubali kulea shoga. Mtoto hata kama ni wa kwako, muonye. Muonye.